Jeshi uabudiwe, ninaapa lazima utukuzwe.
Kwa sababu ile ni miungu uliyoiacha ambayo ulipaswa uipelekee sadaka, uipelekee fedha, uipelekee vitu ambavyo wenyewe watakula, alafu ndipo waende na wewe mjini. Sasa mjini hawakai, shambani hawakai, na tuwapelekei damu yoyote, tunawapelekea damu ya Mungu iwaunguze leo. Na sirudi kwetu kwenda kutambika, hata kama analeta mateso, sirudi. Mwambie mwenzio sirudi, sirudi. Shika neno, shika neno, shika. Kwa hiyo leo vifungo vyao vyote lazima vitoke. Hayo majeshi, hata kama ni Kenya ulizaliwa, mizimu ya Kenya inakufuatilia leo hapa, lazima itoke. Mizimu ya Wahehe, mizimu ya Wachaga, mizimu yote kwa damu ya Kiwanongo lazima iachie, na magonjwa yao yote walioyaleta, na mateso yote waliokuletea, na shida zote walizokuletea, hata kama ni moyo, hata kama ni presha, hata kama ni sukari, hata kama ni tabu ya namna gani, wanakugombanisha leo nini mwisho. Jamani, jiambie basi mwisho, acha hizo wewe. Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, mwisho kwa damu yake Bwana Mungu. Jambo la tatu, kujilaani, kulaani wengine na kulaani ufalme wa Mungu. Kujilaani wewe mwenyewe, kuwalaani wengine, kuna kulaani ufalme wa Mungu. Tabia za mizimu hizo. Mko hapa kanisa la Mungu? Mko hapa? Fungua na kitabu cha Yeremia. Yeremia 20, Yeremia 20:14 mpaka 18. Na ilaaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu. Na laaniwe mtu yule aliyemletea baba yangu habari akisema, umezaliwa mtoto mwanaume, akimfurahisha. Mtu huyo na awe kama miji ile ambayo Bwana aliangamiza, asijute. Na asikie kilio asubuhi na kelele za fujo adhuhuri, kwa sababu hakuniua nilipotoka tumboni. Na hivi ndivyo mama yangu angekuwa kaburi langu, na mimba yake siku zote nzito. Unajua wengi mmewahi kujilaani hamsijue nafsi hiyo inatoka wapi. Kuna wengine wanasema sijui hata kwa nini nilizaliwa, si bora ningekufa tu. Unajua kinachokulaani ni vitu vilivyoko ndani yako wewe mwenyewe. Hujaelewa vizuri. Unajitamkia tu hujui, kumbe ni nafsi nyingine yuko ndani ya mizimu ikitenda kazi ya kujilaani. Yaani kama Mungu yuko ndani yako utajilaani. Unasema bora nife. Eti bora nife tu. Yaani unajitamkia namna hiyo, unafikiri hiyo sauti inatoka wapi? Kwa hiyo kuna ambao mmejilaani hapa, tabia hiyo ni ya mizimu. Kitabu kile cha Mhubiri nikuoneshe pia.
Shukuru Mungu wa Eliya, umewaua mapepo. Mhubiri 10 na ule mstari wa 20. Usimlaani mfalme la hata katika wazo lako, wala usiwalaani wakwasi chumbani mwako, kwa kuwa ndege wa anga ataichukua sauti. Kuna ambao baba wananilaani hata mimi. Unajua huwezi kunilaani mimi kama wewe hujalaaniwa. The blessed one is the one who bless others. Yaani kama umebarikiwa lazima ubariki wengine.
Amina.
Lakini kama unalaani maana yake wewe umefanyaje? Au unasema uongo?
Ni kweli.
Kwani anayelaani amefanya nini?
Amelaaniwa.
Sasa kama unaweza ukakaa mahali ukamlaani kuhani, hata kama kuhani ametenda dhambi, wewe ndio kumlaani? Hata kama kuhani Baraka kuna jambo amelifanya baya, wewe ndio kumlaani? Hata kama kuhani Akili amefanya jambo baya, hata kama ni kuhani yupi amefanya jambo baya hapa, wewe kazi yako ni kulaani? The cursed one is the one who curses others. Ila aliyebarikiwa anawabariki wengine kwa maombi, anawabariki wengine kwa kuwaombea, anawabariki wengine kwa kuwainua, sio kwa maneno. Kazi lazima iende. Mizimu lazima iachie kazi hii. Kuna vitu vingine msifikiri mimi sijui, najua. Lakini mimi najenga ufalme wa Mungu, sijengi ufalme wangu. Namjenga yule kuhani, na wajenga na nyinyi, ili uwepo, hata kama umefanya kosa kiasi gani, na kufungua leo. Wewe usiwe na vilaana vyako vya kulaani wengine hapo, kutafuta makosa ya wengine hapo. Wewe uko mzima wewe sasa. Acheni makuhani wanafanya kazi. Acheni makuhani wafanye kazi, na nyinyi mfanye kazi yenu, safu yenu fanye. Na huo ndio upendo wa Mungu. Au mnasemaje wakamilifu? Kwa sababu hakuna yeyote amekuja hapa ni mzima. Hakuna hata mmoja amekuja hapa ni mzima. Hata mimi nimekuja niko hoi. Sasa leo utamnyoshea nani kidole? Ni mizimu iko humo ndani inanyoshea wengine nini vidole. Kwa hiyo yoyote aliyeko hata kama ametenda kosa, hilo kosa hatuliinui, ila tunatafuta namna ambayo tutamjenga, tutamtoa kwenye hizo shida, ainuliwe na Mungu aende juu. Na unahesabu makosa ya dhambi bwana, wenzako walishatubu. Utabaki na hayo ya nyuma huko. Sisi mbele kwa nini? Kwa mbele. Shika neno. Wewe angalia ya kwako bwana.
Amina kubwa.
Shika neno. Shika neno. Shika neno. Hapa tunajenga, hatubomoi. Uongo kweli wakamilifu? Tunajenga au tunabomoa? Sasa wewe ulikuja na shida hivi nikakufungua. Hiyo shida uliyokuja nayo nikakufungua. Hata mwingine inawezekana amekuja na shida hiyo hiyo nikamfungua. Hata kama leo nikiona nakosa, siji hapa kujitangaza tangaza mimi hapa. Mimi naendelea kumfungua mpaka akae sawa sawa, abarikiwe na abariki na wengine. Unaleta uchawi wako hapa bwana. Mizimu hapa leo nini? Mwisho. Mwisho. Mwisho, mwisho, mwisho. Mizimu inamlaani jicho. Mwisho. Mizimu.
Natoa mizimu tu. Na sijawahi kukata tamaa hata siku moja.
Amina, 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 amina.
Hakuna aliyekuja hapa yuko salama. Na mimi mwenyewe nilikuja sio salama. Mungu kanifungua hapa leo. Nani ananielewa ninachokisema hapa? Kwa hiyo hapa mizimu isilete fujo. Fanya fujo uone. Hapa kuna mafuta ya kufunguliwa kutoka kwenye mizimu yote yote. Hata kama amekuja unaona mtu ni mbaya kiasi gani, hapa anafunguliwa. Huo ndio moyo wa Mungu. Usihesabu makosa, usihesabu vitu ambavyo umekuja ndani navyo hapa. Unahesabuje? Mizimu ndio inahesabu makosa. Mungu hahesabu makosa. Kama angekuhesabia makosa wewe ungekuwa wapi? Una roho nyingine wewe hujajijua. Na ndio kuzuia baraka zako, inazuia njia zako. Jamani, shika neno. Hujaja hapa kudili na kuhani, hujaja hapa kudili na wakamilifu, umekuja hapa kudili na nani? Na Mungu. Akufungue. Mungu akuweke huru leo na akuinue na akubariki. Kama hutaki kujipigia makofi basi nitafanyaje bwana? Ufalme wa Mungu ni ufalme wa upendo Bwana. Ufalme wa Mungu ni ufalme wa nini? Ni ufalme wa upendo, ni ufalme wa nuru, ni ufalme wa utakatifu. Sema amina kubwa. Kwa hiyo mizimu iliyokuwa inakusababisha wewe ulaani, ujilaani mwenyewe, ulaani na wengine. Wengine wamelaani mpaka watoto wao, kwa sababu ni mizimu iko ndani ikilaani. Ni waliokufa hawataki maendeleo ya Mungu ndani ya wengine. Kwa hiyo leo kujilaani anaondoka, laana zote ulizojilaania mwisho wake umefika. Jambo lingine la tano, dalili za mizimu: kufanya mambo mbalimbali na kutokukamilisha. Isaya 65 na ule mstari wa 24. Isaya 65 na ule mstari wa 24. Anzia mstari ule wa 17. Maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Lakini furahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi niviumbavyo, maana tazama, naumba Yerusalemu uwe shangwe na watu wake wawe furaha, nami nitaifurahia Yerusalemu, taonea shangwe watu wangu. Sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena, wala sauti ya kuomboleza. Hakutakuwako na mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimiza siku zake, kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mwingine. Maana kama siku za miti zilivyo, zitakavyokuwa siku za watu wangu, wateule wangu, wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana na watoto wao pamoja nao. Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia.
Amina, amina, amina.
Sikilizeni ukamilifu. Mizimu wanga inazuia vitu visikamilike ili urudi kwao. Ili urudi kwao. Kama ni nyumba unajenga haikamiliki. Ukianza biashara unaiachia njiani, au maono ulionayo unaona wanasumbua hayo maono ulionayo.
Inaishia njiani, yaani kwamba vimeishia njiani kwa sababu mizimu imevikamata hivyo. Leo vitu vyao vinaachiliwa. Tutapiga hapa, tutawasha moto hapa, utaona, tutawasha moto hapa. Nyumba ambayo imekamatwa na mizimu, biashara iliyokamatwa na mizimu, hata kama kuna marafiki unafanya nao biashara, wao wako close na mizimu, alafu wanakupiga bila kujua, mizimu hiyo ya marafiki na yenyewe itakufa hapa. Inayozuia, yani wale asili ya pale wanaozuia wewe usichimbe madini, wanaozuia wewe usijenge ile nyumba ukamaliza, ile asili ya kile kiwanja, mizimu iliyoko pale na utawala wake, lile jeshi lililotawala pale, leo tunafuta kwa damu ya haki, kweli na hukumu.
Hey, nataka Mungu wa majeshi uabudiwe. Ninaapa lazima utukuzwe.